Na Haba, taifa linazungumza.
Fanya kazi, imeachishwa kazi, tunafuatilia mafao yetu kwa niaba ya kwenda kujikimu kwa mambo mengine. Tunakuja hapa natuambia hela itoki mpaka baada ya miaka 55.
Ni sauti ya baadhi ya vijana wakidai fedha walizochangia katika mmoja ya mfuko wa hifadhi ya jamii nchini Tanzania.
Tunaambiwa mpaka ufikishe miaka 55.
Sasa leo unakuja kuchukua hela. Kwanza nina umri wa miaka 21 mpaka miaka 55 itakuwa ni leo.
Pamoja na mengine, uelewa wa dhima ya kuchangia mifuko hii bado ni swali tata. Musa Yusuf ni afisa uhusiano wa mfuko wa hifadhi ya jamii visiwani Zanzibar, ZSSF.
Dhima kubwa ya mifuko kama hii ni kuwa ni mbadala wa kipato pale ambapo mtu kipato kinakuwa kimesita. Kwa mfano, labda mtu alikuwa amezoea kupata mshahara kila mwisho wa mwezi, lakini kwa mfano labda uzee, soko la ajira linakuwa halimtaki tena, ama kwa sababu ya ulemavu.
Sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii inamtaka mwajiri na mwajiriwa kuweka akiba katika mmoja ya mfuko huo kama sehemu ya kumwandaa mfanyakazi katika uzee wake, lakini baadhi ya vijana wanaona bora wangepewa fedha hizo. Stella Rwezahura ni mmoja wa vijana hao.
Itumike kama mtaji wa kuanzisha biashara nyingine ili hapo mbeleni uweze kuendelea kifedha zaidi kuliko kuiweka kwenye mfuko wa jamii ambapo mpaka uzeeke, kuzeeka kwenyewe unakuwa hauna uhakika kama utazeeka lini, utakufa lini.
Imani Saidi, mkazi wa visiwani Zanzibar, naye amechangia mfuko huo kwa miaka 2 tu na sasa anataka kuchukua fedha zake.
Na hakika nikichukua nikizifanyia mambo yangu na biashara zangu, hata uzeeni pia zitanisaidia hizo hela. Sijikadirie kama mtu kama labda utafika uzeeni au vipi.
Bado hofu ya vijana wengi ni hakika ya kufikia umri wa miaka 55.
Kama hivyo unaweza ukawa kijana ukafariki au ukafika miaka 35 ukafariki.
Serikali nchini Tanzania kupitia mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA, Dr. Irene Isaka, kupitia vyombo vya habari hivi karibuni alisema,
Ukifikiria miaka 55 ni mbali sana, kwa sababu wewe bado kijana, lakini sio mbali, Mungu akikupa uhai. Kwa mfano, ukiangalia kwenye sekta yetu ya hifadhi ya jamii toka mwaka 1999 mpaka sasa hivi waliofariki ni asilimia 3. Kwa hiyo rate ya vifo sio kubwa kama vijana wanavyosema. Serikali inachotaka kufanya kipindi kile unachotafuta kazi uweze kujikimu.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.